Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, leo imekuwa ni weekend njema kabisa kwa Bando TZ. Moja kati ya vijana ambao wanajihusisha na mziki wa kisasa, lakini pia moja kati ya vijana ambao wanapambana kuhakikisha kwamba mziki unayainua maisha yake.
Na ni mmoja kati ya kijana ambaye anaimba mziki aina ya trap.
Yeah, mziki wa trap fulani hivi tumezoea kusikia kwa watu ambao wanatokea nchi za wenzetu kama sehemu ya miziki ambayo watu wanaenjoy sana wakiwa kwenye magari yao, nyumbani kwao, sehemu za kumbi za starehe.
Mm. Mm. Mm.
Wamekuwa ni wa design hiyo, mziki fulani hivi ambao unafanya vizuri kwa nchi za magharibi zaidi, Marekani na nchi zingine kama hizo.
Na kwa watu ambao hawafahamu ni aina gani ya mziki, ni mziki ambao anafanya Country Wizzy kwa Tanzania.
Kwa Tanzania eh? Yes, kwa Tanzania bwana, kiukweli kabisa kuna wengi ambao wanafanya vizuri, lakini miongoni mwa wanamuziki ambao wamebahatika kupendwa zaidi na Watanzania, basi Country Boy atakuwa ni sehemu ya watu ambao tunawaingiza kwenye listi.
Yeah. Mm. Country Boy.
Wapo wasanii wengine pia ambao wanafanya vizuri nje ya Country Boy, lakini kwa upande wa Country Boy ni sehemu ya watu ambao wanafanya vizuri, yeah, kwa Tanzania.
Mm. Ndio. Kwa Tanzania.
Yes, lakini pia nchini Kenya kuna baadhi ya watu ambao wanafanya mziki wa trap, lakini kwa nchini Uganda pia kuna wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa trap. Lakini tukija nchini Tanzania tutawataja watu wengi sana. Moni Central Zone ni sehemu ya watu ambao wanapiga hip hop, lakini pia wanapiga mziki wa trap. Kuna mziki fulani hivi aliwahi kuimba mwanamuziki ambaye anafanya vizuri pia kwenye upande wa trap, unaitwa Kababayo.
Kababa ye.
Kababaye. Kababaye. Ni moja kati ya mziki ambao pia ukiusikiliza basi ile ni koo nzima na nzuri zaidi ya mziki wa trap.
Mm. Ndio.
Yeah, so ni moja kati ya watu ambao wanaonyesha ni kwa namna gani ambavyo wanafanya mziki ambao pia unapendwa na aina ya wanamziki wengine nje na upande wake.
Mm.
Leo moja kati ya kitu ambacho kinafanya zaidi huo mziki kuweza kupendwa na kuingia kwenye masikio ya watu ni mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kutangaza kwamba anampenda kijana ambaye bado sio superstar kwa nchini Tanzania.
Sio superstar.
Yeah, na ujumbe ambao ameuandika, kama ungeandikiwa wewe leo ungejisikiaje?
Ningejisikia amani sana. Kwanza nahisi ningerukaruka mpaka majirani wanaonizunguka.
Yeah, nakumbuka mwanzoni kuna maswala ambayo yalikuwepo, hata najiuliza kwa nini Diamond Platnumz ni msanii? Kwa nini kama msanii kitendo cha kujibiwa tu in bobo kwa kutumia akaunti zao za Instagram, aende aposti aweke kwenye akaunti yake ya Instagram, yani inakuwa kwa vipi?
Mm. Mm.
Watu wanamchukuliaje Diamond Platnumz by the way
Diamond ni mtu mkubwa. Ni mtu ambaye kwenye mziki, ni mtu ambaye ana nyota fulani ya kupendwa na watu, lakini ni mtu ambaye ana moyo wa kusaidia watu.
kwenye mziki?
Kawainua vijana wengi ambao wana vipaji vya chini, kawafanya wainuke,
Yeah, anakuwa anawashika mkono kwa namna moja ama nyingine.
anawashika mkono.
Lakini pia mimi nadhani Diamond Platnumz, kwa wale ambao wamekuwa ni mashabiki wazuri wa Diamond Platnumz watakuwa wanafahamu amegeuka kuwa kioo kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Yaani kwa Tanzania ukisema unataja list ya wanamuziki bora, nadhani ukiondoa neno Diamond Platnumz huenda hata list yenyewe isitajike tena.
Kwa Tanzania. Mm. Na inasadikika Diamond Platnumz anataka kufungua chuo kwa ajili ya mziki.
Yeah, ametangaza siku ambayo alikuwa anafanya exclusive interview na moja kati ya viongozi wakubwa wa masuala ya michezo na burudani, na ni siku ambayo pia aliweza kuzungumzia hilo jambo,
Mm. Alizungumzia hilo jambo na anafungua chuo hicho kwa ajili ya kufanya mziki ili kuinua vijana wadogo wadogo waweze kukua, kwa sababu wanakuwa wana kipaji ila sasa wanakosa wataanzia wapi.
waweze kukua na wao. Yeah, sure.
Mm.
Nadhani pia itakuwa ni moja kati ya jambo jema. Unajua Diamond Platnumz alianza kwenye upande mmoja tu, upande wa mziki, akawashika wanamuziki kadhaa, na sasa hivi recording label nadhani hakuna, by the way, recording label kubwa yenye nguvu zaidi ya ile kwa sasa hivi kwa Tanzania.
Mm. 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 Hakuna kwa Tanzania.
Yeah, lakini pia hata Afrika Mashariki kama zipo zenye nguvu na zinazofanya vizuri.
Mm. Mm.
Nadhani watu wangu tokea nchini Kenya ambao wamekuwa pia wakitufuatilia HBTV.
Mm.
Of course, by the way, I love you brothers and sisters from 254. Lakini pia najua mnatambua kwamba WCB pia ni kiboko yao kwa upande wa recording labels zenye nguvu.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani aliwashika akina Lava Lava, akina Rayvanny, akina Harmonize, akina Zuchu, akina Queen Dareen, akina Mbosso Khan, na sasa hivi nadhani unapotaja wanamuziki wakubwa, ile ndo sehemu mojawapo ya purity ya watu ambao wanafanya vizuri sana Tanzania.
Mm. Kina Mbosso. Mm. Mm. Kwa kweli.
Yeah, sasa mbali na kwamba amewashika wasanii, Baadaye amekuja akashika watangazaji ambao hawahusiani kabisa na masuala ya mziki.
Watangazaji. Ndio.
Sasa hivi tunaona amewashika mpaka watangazaji maarufu akina
Maarufu kina Maulidi Kitenge.
Rili Omi, akina Aria, akina Zembwela. Unamfahamu Zembwela wewe? Kama umekuwa ni msikilizaji mzuri wa masuala ya redio, unamfahamu Zembwela?
Zembwela namfahamu. Zembwela alianza kwenye kipindi cha Daladala.
Daradare?
Daladala.
Basi mimi nimemfahamu kwenye Uswazi. Ilikuwa ni noma sana. Uswazi ilikuwa ni moja kati ya vipindi ambavyo nadhani wana HAS_BILLION walio wengi sana wamepata nafasi ya kuweza kusikiliza, na Zembwela alikuwa yuko vizuri sana kwenye ile engo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ni msanii mkubwa eh?
Ndio.
Yeah, sasa bwana, leo Simba ameweza kumjibu Bando, moja kati ya wasanii ambao pia nadhani sio wakubwa kiasi cha kuwafanya wafahamike kwa ulimwengu kivile, lakini pia ni msanii ambaye kwa namna moja ama nyingine anapambana, ni msanii chipukizi.
TZ. Sio kubwa. Ni msanii chipukizi, ni mdogo.
Yeah, sasa huu ujumbe ndio kitu ambacho nimekiangalia. Cha kwanza ame screenshot namna ambavyo walikuwa wameweza kudiscuss.
Wa kichache.
Yes, na mara baada ya ile chat nimeona hapa Bando, nadhani mwana HAS_BILLION pia anaiona hii. Cha kwanza kabisa inaonekana Diamond Platnumz aliweza kuview kile ambacho alikuwa Diamond Platnumz amekiona na akasema bro, thanks sana kaka. Ni moja kati ya kitu ambacho inaonekana Bando mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kupokea kile ambacho alikuwa amemtumia, akabidi kitendo cha Diamond Platnumz kuiona, Bando akasema thanks kaka.
Amemtumia. Thanks.
Unaweza kuona kwa namna gani kwanza alivyokuwa na kimuhemuhe cha kuweza kujibiwa na Diamond Platnumz.
Unajua ukimtumia mtu mkubwa au superstar, ukimtumia kitu either message au video, yani ile kile kitendo cha yeye kuifungua, kuisoma au kuiangalia ni kitu fulani hivi, yani wow, ni msanii, yeah, una enjoy.
Yeah. Kuipokea. Yeah. Una enjoy. Yeah, lakini pia nimeona Bando hapa kitu kingine ambacho kimejitokeza, ametupa pia kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa amemjibu.
Yeah.
Diamond kwanza, sijajua na moyo wa aina gani, lakini ngoja nikisome mwana HAS_BILLION pia akisikie, lakini pia nadhani kwenye hii video anakiona kama ambavyo kimeweza kuandikwa. Diamond alisema hivi: unafanya kazi nzuri sana na mimi ni miongoni mwa mashabiki zako, na staajabu kuona ulinitumia message, yani MSGS SMS, ndio naiona leo hii. Umeona? Na then akasema kwa upande wa Bando akamtumia message pia kureply, akasema bro, sijui niielezeje furaha yangu, nilikuwa nasikia tu but sikuwaza kama ni kweli. Da, haki ya Mungu tena, hapo nilipo hata sielewi, hapa nilipo hata sielewi. Asante sana kaka sana, na najivunia kwenye hili. Unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa na furaha ya aina yake, na furaha ilikuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Lakini pia kwa mwana HAS_BILLION ni kuna zile stories ambazo aliweza Diamond Platnumz kuzifanya kwa ajili yake, lakini pia Diamond Platnumz ameenda hatua kubwa zaidi ya kuweza kumfollow pia sekunde mbili ambazo zimepita.
Come follow. Yeah.
Yeah, ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha kabisa jamaa naye anamuappreciate pia Diamond Platnumz.
Yeah.
E bwana, mwana HAS_BILLION, kazi yetu sisi ni kukusogeza karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea. Kazi yako wewe iwe ni kuhakikisha kwamba umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengere ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee kukusogezea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
7 za wiki.
Endelea kwa sehemu ya
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Despacito, quiero desnudar.